Kawa. E bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kama kawa. E bwana, ambao as always niko na mwanangu Captain Nyota TV nyuma ya kamera anafanya unyama wake sana. Lakini mzee, hapa tuko ndani ya Times Launch ama Times Super Launch, ambapo hapa leo ni zile nitoka ni Celebrity Thursday. Na kama kawa mazee, kuna wasanii wengi sana wamehudhuria hapa ndani. As we speak sasa, kuna mwanangu BOYWALEY, the only artist ama the only rapper in Mombasa ambaye anaweza performia ama anaweza akakaterezia OG ama Khaligraph Jones. Mbona inakuwaje bro?
Fiti sana.
Uko poa?
Niko poa, nashukuru wala.
Au sio? Bwana, umewaka vibaya mzee.
Ah. Shukran.
Au sio? Ningetamani kujua mwanzo mavazi imekukosa kama shilingi ngapi? Maana nimeona ni kali vibaya.
Ah.
Sema kama usiogope.
Siwezi sema ati mavazi yamenikosti wala nini. Ni machimbo. Kuna msemo nishaona online ukisema machimbo, hizi vitu ziko.
Aha. Au sio bwana?
Eh. Lakini hii luku ya chini nimedressiwa na Waga Bizo Design. Yeye ndo you create from scratch nini, yachora nguo yake vizuri then anani dress. Yeye ndo mtu anani dress for now.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, ulivyo approachiwa kama leo ndo wewe ndo pia una bless stage ya Celebrity Thursday, mwanzo ulifeeliaje bro, ulipokeaje huo mwaliko?
Ah, nilifeel poa juu niliona ni kitu poa. Unajua as an artist ukipewa kuna cheo fulani unaona umewekwa, like mtu akikwambia kuna show fulani ya Celebrity Thursday ni hivi na hivi na we feel you can come at the show, itakuwa anaona uko na impact fulani kwa hiyo event. So yani nilifeel poa yani aliponiambia nikuje ni grace event. Yeah.
Sawa. Ukiangalia hivi BOYWALEY, unadhani muziki wa rap una nafasi gani kwenye eneo letu la Pwani hapa?
Mziki wa rap una nafasi kubwa na ni feel mziki wa rap ni mziki wa culture na ni mziki wafanya ni mziki rahisi watu wanaweza elewa, juu sana sana marapa huwa tuwazungumzia vitu ziko kwa ground, so ni rahisi yani mziki ya hip hop kutembea kwa watu ambao wako chini. Exactly.
Na unadhani umepewa nafasi kubwa at the same as the muziki mingine kweli?
Siwezi sema juu wasanii ambao ni wako kwa limelight wa Mombasa ambao wanafanya vizuri si wasanii wa hip hop. So wasanii wa hip hop ni wengi but kwenye limelight si wengi. Most people wakija Mombasa utasikia wakizungumzia Kalamoto. Exactly, Kalamoto ndo atakuwa hapo, lakini kuna marapa wengi ambao wanafanya vizuri, akina MK64, akina Musa Kiyama, kuna marapa wengi ambao wanafanya vizuri.
Ndio nafasi hawajapewa tu yani.
Yani ni hiyo bado hawajaingia kwa limelight, lakini na feel tutafika hapo, ni tupe tu hiyo time kweli.
Nimecheki BOYWALEY ni msanii ama niseme ni msanii ambaye kwa street watu wengi wanamjua sana, lakini naona ni tofauti sana kumsikia BOYWALEY kwenye hizi maredio ama hizi ma TV tuko nazo. Inakuwa yani kwa nini inakuwa hivyo? Kwamba ni haupushi muziki wako kwa hizo media, umeingia sana street ama hiyo inakaaje?
Na feel mi ni independent artist, so na feel ni kitu na grow na kuunderstand, so nikiona mziki aingi mahali fulani ni kitu tunawakia, tunataka at least radio zote station zikuwe at least zina play mziki yangu. Lakini kunazo most of them najua kama Sauti ya Pwani, Swahili Pot Hub, Mo Radio, exactly, huwa anachezwa sana hiyo side, yeah.
Sio. Nakubali. Bwana sawa, niseme tu kwamba kuna mwanao ama kuna anaongelea OG Khaligraph Jones ni mtu ambaye huaga inasemekana kwamba BOYWALEY huyo ndio the only artist anaweza mperformia ama anaweza cut and raise juu ya show ya OG. Mwanzo ningetamani uhusiano wako na Khaligraph Jones ukoje? Maybe mtu ambaye mnaongea na maybe labda mipango ikoje?
Uhusiano wangu na Khaligraph Jones ni ule wa ni msanii bado anachipuka na anafanya kazi nzuri, so in case kuna anything ambayo yaona sifanyi sawa, mbona umarket mziki wako, so vitu kama hizo lazima ataniambia. Yani ni msee yule yaona huu ni msee ya grow, so na ako na kipaji, so twafaa tumuoneshe hii industry inataka vipi exactly. Yeah.
So huwa mnaongea?
What tunaongea.
Au sio? Nakubali bana. Kuna jivasi
Hata hii song yangu mpya nimetoa, alini text snaps nini akaniambia kazi fiti we endelea kusukuma.
au sio?
Yeah.
Maybe ushai promise tena kwamba maybe kuna some project na yeye maybe in future, vitu kama hizo. Ama je kusasa kama hilo kabisa.
Ah, bado hata mi sijamdokezea juu na feel Bado haijafikia hapo. Ikifika nitaitisha.
Mbona uko sawa tu, mbona haijafikia hapo mzee?
Wajua sometimes watu kuna vile nje wanakuona na vile wewe mwenyewe kama msanii unajiona. Mi mara yangu ya kwanza Khaligraph Jones alinikatenrizia, ilikuwa jambo kubwa sana, na feel kulingana na sasa hivi vile miezi imesonga nini, na feel ni kitu nilikuwa niliipata, but ni kitu inge happen kama sahii ingekuwa impact juu hata mi nimegrow as msanii. So kuna vitu mingi nimelearn ambao na feel ile time ilifanyika nilikuwa pia mi siko ready. So ni hiyo ni kupea time tu na kulearn kama msanii. Naam.
Na maybe sasa uko under management ama wewe kama wewe.
Asa hii niko mimi kama mimi, but niko na team. Team ndo muhimu kwa msanii, videographer, designers na wazee ambao wana control kazi zako.
Ah, bwana nakubali sana mzee. Hebu nipe freestyle moja mwanangu tukimalizia.
Kabla kufika naomba nsije ghaflika, friends na fam sijawatupa nimeshikika, niko shughuli kila baada ya madakika, kisauti lazima ntasikika na umtiani sitaupita. Kadha wa kadha mambo huenda kaja yakaja, bana kubana, hamna mtu aliyekusaidia kupata. Sichagui janta na kazana mpate nachokitaka, utanipata downtown na deliver brother, I'm selling the gagas. I see my future whenever I'm up on the stage. Tanta naambia usikubali uselebu kuingia kwa brain. I work hard entertain, I keep building my name. As a young man I find it hard to stand and complain. I'ma let the door fly. Rest in peace PMG. Uliona mambo kwenye industry nobody could see. Building a brand is an easy man, heshimu msanii. Mombasa art iko fiti, shida haipo kwetu sisi. Old soul I've been here, I was destined to come. Lost a meal, lost my mind, I was young at that time. Afadhali nshinde njaa man than ile chochote, bora story ni ya hela. Usishtuke tukutana kokote, mtoto kantaka, kumbe akuntaka ataka do mwingine anipapaka, kumbe amepagawa na flow. Ladies and gentlemen, I go by the name BOYWALEY 4, aka Rappers and Numbers. Don't lie.
Au sio? Bwana nani ushasikia mazee, huyo ni BOYWALEY, BOYWALEY mazee ni rapper mwingine amazing sana Mombasa. Bwana interview nitakuwa nakuangushia pale by the way. Support yanayo na pia bado tunazidi kuomba support ya muziki wake. Bwana unajua kama Pozze alisema mkini support tu nitafika pale hiyo, sio bwana. Malizia mwanangu na social media handles za kwako na baby kupiga hapo washikaji tukimalizia.
Social media zangu zote BOYWALEY 4, BOYWALEY 4, kila mahali, digital platform, Spotify, Boomplay, Apple Music, Instagram, Facebook, YouTube, na niko na ngoma mpya pia imetoka inaitwa Hamni Party. Iko YouTube inafanya vizuri, so watu waende waangalie.
Bwana mimi silaza nishamaliza mwanangu nyuma ya kamera Captain Nyota TV umetisha. Oa twenzetu mwanangu.